Okay, sasa hii ni namna rahisi zaidi kwa wewe ambaye unaanza kujifunza solo, kukusaidia kuweza kupiga solo. Angalia. Unachokifanya unapiga nyuzi mbili mbili, kwa maana unaanza, hii ni chord ya M ambayo ni A hii. Hii hapa ni A ambayo ndio hii hapa. Unachokifanya unapiga nyuzi mbili mbili. Hii kidogo imeshika uzi wa kwanza na wa pili, unakuja kupiga uzi wa pili na watatu, alafu watatu na wanne. Kwa hiyo unapiga mbili mbili. Kwa hiyo alafu unarudi tena unamaliza. Kwa hiyo inakuwa hii ni concept ya double strings. Unapokuwa unapiga hizi nyuzi mbili mbili, inaanza kukuzoesha taratibu kuingia kwenye kupiga solo. Nataka nikukumbushe kwamba solo sio kitu kigeni. Solo ni namna ambavyo unaweza ukachagua nyuzi fulani tu zishughulikie au zifanyie kazi katika hiyo kodi husika. Kwa hiyo hata solo za kuanza kuchanganya scale na nini zinatokana na namna ambavyo unachagua nyuzi fulani za kuzishughulikia kwa wakati fulani. That's all about solo guitar. So hii itakupelekea wakati mwingine uanze kupata confidence ya kuanza kupiga solo sasa yenyewe. Hii hapa ni solo ambayo inakuwa katikati ya rhythm na solo. Kwa maana yake unakuwa unahama sasa kwenye kodi za kawaida. Unaanza kuzoesha movement chache chache. By doing that, after some times utashangaa tayari umeshakuwa vizuri, you can play solo very fluently, very effectively. Mpaka wakati mwingine tena, God bless you.